Thumma akhbara Allah subhanahu annahu ghafurur rahim, kisha Allah akatoa habari kwamba yeye ni msamehevu na mrehemevu, amma salafa, kwa yale yaliyotangulia, min at-taqsir fi dhalika, katika yale mapungufu katika hilo jambo, qabla an-nahyi, kabla ya kukatazwa, wa tahdhir minhu subhana, na kabla ya Allah kuwatahadharisha. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, wal qawaidu minan nisa, na wale wanawake waliokuwa watu wazima, wale alqawaid wanakusudiwa wale vikongwe ambao hawana tena masala ya kuolewa tena, au wale ambao wengine wanasema wamekaa hawatoki tena hedhi, ndio alqawaid wengine wafasiri wanasema. Walqawaid minan nisa, na wale wanawake ambao ni watu wazima, allati la yarjuna nikaha, ambao hawatarajii ndoa. Falaisa alaihinna junah an yadhana thiyabahunna, hawa hawana shida kuonifani kuondosha zile nguo zao, yaani katika nini, yaani zile nguo ambazo ni dhahira, sio zile nguo za katika aura, kwa maana yani kichwa wazi akatoka mwanamke ambaye ni kikongwe, yani mtu mzima sana akatoka kichwa, yani akatoka uso wazi anakusudiwa, na pengine mikono ikawa inaonekana kwake yeye, na baadhi ya sehemu za miguu zikawa zinaonekana kwa mwanamke ambaye ni mtu mzima, ambaye huyu tena watu hawana habari naye, basi hawa hawana shida. Ghaira mutabarrijatin bizina, angalia Qur'an, lakini wasiwe ni wenye kudhihirisha nini? Mapambo. Jamaa, hata hawa watu wazima wakiwa mathalan wamepaka hina au wamepaka piko, basi wajigubike kama wanawake wengine, kwa sababu hapo watakuwa wamedhihirisha nini? Mapambo. Wa an yasta'fifna khairul lahunna, lakini kujihifadhi. Yani tazama haya kwa martaba. Martaba ya mwanzo, ikiwa watu wanawake watu wazima ambao watu hawana raghba nao tena, wanaweza wakapunguza baadhi ya hijabu, kwa sababu hizi hijabu zinafanya tashaddud kwa sababu ya kuepusha machafu na watu wasivutikwe na hawa wanawake. Hawa asli watu hawavutiki nao. Kwa hiyo wao wanaweza mikono yao ikaonekana, uso wao ukaonekana, na sehemu za miguu mfano zikaonekana, kwa sababu wao asli watu hawavutiki nao. Lakini Allah anasema kwa sharti wasio wanadhihirisha nini? Mapambo. Ina maana ikiwa mathalan kapaka wanja au kapaka hina, huyu kikongwe naye avae alazimike kama wanawake wengine. Lakini vile vile alipotoa hii ruhusa akasema, lakini huyu mtu mzima akavaa mavazi ya hijabu ni bora. Tupo ndo wa an yasta'fifna khairul lahunna wallahu samii'un alim, na Allah ni msikivu na mwenye elimu. Yukhbiru subhana anna alqawaida min an-nisaa, anatoa habari Allah kwamba wale wanawake watu wazima, wa hunna alajaiz, nao ni vikongwe, allati la yarjuna nikaha, ambao hawatarajii ndoa, la junaha alayhinna an yadha'na thiyabahunna an wujuhihinna. Tazama Bwana ataja, hakuna ubaya kwa wao kuondosha nguo zao usoni, wakawa uso wao unaonekana, wa aidiyahunna, na nini, na mikono au aidihinna, yani thiyabahunna an wujuhihinna wa aidihinna, na mikono yao. Idha kunna ghaira mutabarrijat bizina, wakiwa hawajajipamba na nini, na mapambo. Fa'ulima bidhalika anna almutabarrija bizina laysa laha an tad'a thawbaha, pakajulikana kwamba yule ambaye amejipamba kwa mapambo hastahiki kuondosha nguo zake, an wajhiha, usoni, wa yadaiha, na katika ile mikono yake, wa ghairi dhalika min zinatiha, na sehemu nyingine katika mapambo. Wa anna alaiha junahan fi dhalika, na kwake kutoka kuna ubaya, walau kanat ajuza, hata kama atakuwa ni kizee, lianna kulla saqita laha laqita, kwa sababu kile kinachodondoka kina mwokotaji. Wa lianna at-tabarruja yufdhi ila alfitna bilmutabarrija, kwa sababu ya kudhihirisha mapambo kunapelekea fitna kwa yule ambaye anadhihirisha mapambo, walau kanat ajuza, hata kama kikongwe. Fakaifa yakunu alhal bishaba waljamila idha tabarrajat, vipi hali itakuwa kwa mwanamke kijana mwari manake na mwanamke aliyekuwa mzuri anapotoka akadhihirisha nini mapambo yake, hali inakuwa mbaya. La shakka anna ithmaha a'zam, hapana shaka kwamba dhambi yake ni kubwa. Waljunaha alaiha ashad, na ubaya kwake yeye ni mkubwa. Walfitna biha akbar, na fitna kwake yeye ni kubwa. Anasema washarata subhana fi haqqi alajuz, na ameweka sharti Allah katika haki ya kizee, alla takuna mimma yarju nikah, asiwe katika wale ambao wanatarajia kuolewa.
Wama dhaka wallahu a'lam illa lianna rajaaha an-nikah, na halikuwa hilo wallahu a'lam isipokuwa kutarajia kwake kuolewa. Yad'uha ila tajammul, kutamfanya yeye kufanya nini? Kujipamba. Watabarruj bizina, na kudhihirisha mapambo. Tamaan fil azwaj, katika hali ya kuwa na tamaa ya waume. Fanuhiyat an wad'i thiyabiha, akakatazwa kuiondosha nguo zake. An mahasiniha, kudhihirisha yale mambo yake mazuri. Siyanatan laha wa lighairiha min alfitna, katika hali ya kumkinga yeye na wengineo kutokana na fitna. Thumma khatama alaya subhana bitahridhi alqawaid, kisha Allah ameihitimisha hii aya kwa kuwahimiza wale wanawake watu wazima ala listifaf, juu ya jambo la kujihifadhi. Wa awdaha annahu khairun lahunna, na ameweka wazi kwamba hilo jambo ni bora kwa wao. Wa in lam yatabarrajna, hata kama hawajadhihirisha nini mapambo. Fadhahara bidhalika fadlu at-tahajjub wat-tasattur bithiyab, ikadhihirika fadhila ya kujivaa hijabu na kujistiri nguo, fadhila zake ni kubwa. Walau min al-ajaiz, hata kama kwa mwanamke mtu mzima. Wa annahu khairun lahunna min wad'i thiyab, na ni bora kwa wao kuliko kuacha nguo. Fawajaba an yakuna at-tahajjub wal-isti'faf an idhari zina, ikawajibika juu ya jambo la kujihifadhi na kuvaa hijabu na at-tahajjub, kuvaa hijabu, wal-isti'faf na kujihifadhi, an idhari zina, kutokana na kudhihirisha mapambo. Khairul lishabat min babi aula, ni bora kwa nani? Kwa wale wanawake waliokuwa vijana, hili litakuwa linastahili zaidi kwa wao. Wa ab'ad lahunna an asbabi fitna, na hili linaweka mbali wao na zile sababu za fitna. Waqala ta'ala qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, na Allah amesema waambie waumini wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wajihifadhi tupu zao, yani waumini wa kiume. Dhalika azka lahum, jambo hilo ni utakasifu kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mwenye kuyaelezea na kuyajua yale wanayoyafanya. Amara Allah subhanahu fi hataini alayataini alkarimataini almu'minin, Allah amewaamrisha katika aya hizi mbili tukufu waumini, amewaamrisha walmu'minat, na waumini wa kike, bighadhi alabsar, kuinamisha macho yao chini, wa hifdhi alfuruj, na kuhifadhi tupu. Wama dhaka illa li'idhami fahishati zina, na halikuwa hilo isipokuwa kwa ukubwa wa ule uchafu wa zina, kwamba uzinaa ni dhambi iliyokuwa kubwa. Wama yatarattabu alaiha min alfasad alkabir baina almuslimin, na yale yanayopatikana katika ufisadi mkubwa baina ya Waislamu. Walianna itlaq albasar min wasail maradhi alqalb, na kwa sababu kuachia macho, yani ukawa unatizama wewe bila ya mipaka, min wasail ni katika njia maradhi alqalb, za moyo kuwa ni mgonjwa. Wale ambao wanaangalia angalia wanawake wote, basi mara nyingi moyo wao unakuwa ni mgonjwa. Wa wuqu'i fahisha, na ni sababu za kutokezea machafu. Wa ghaddu albasar min asbabi salama min dhalik, na kuinamisha macho chini ni sababu za kupata amani na hilo jambo. Walihadha qala subhanahu qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Kwa ajili hiyo ndio maana Allah amesema waambie waumini wanaume wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, jambo hilo ndio utakasifu kwa wao, na azka maana yake katika nyoyo zao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mwenye kuwahabarisha kwa yale ambayo wanayoyafanya. Faghaddu albasar wa hifdhu alfarj, kuinamisha macho na kuhifadhi tupu, azka lilmu'min fi dunya wal akhirah, jambo hilo linamtakasa zaidi muumini duniani na akhera. Wa itlaqu albasar wal farj, na kuachia macho na utupu, min a'zami asbabi al'atab, ni katika sababu kubwa za maangamio. Al'atab, maangamio, wal adhab fi dunya wal akhirah, na adhabu duniani na akhera. Nasallallahu alafia min dhalik, tunamuomba Allah atuwafu na hilo. Wa akhbara azza wa jalla annahu khabirun bima yasna'uhu an-nas, Allah ameelezea kwamba yeye ni mwenye kuyajua. Neno khabir maana anayajua na kuyaelezea yale ambayo watu wanayafanya. Wa annahu la yakhfa alayhi khafiya, na kwamba hakifichikani kwake yeye chochote kile cha kufichikana. Wa fi dhalika tahdhir lilmu'minin min rukubi ma harrama Allahu alayhi, na katika hilo ni kuwatahadharisha waumini kuyafanya yale ambayo Allah amewaharamisha. Wal-i'rad amma shar'a Allahu lahu, na kuyapuuza yale ambayo Allah amewekea sheria. Wa tadhkir lahum bi anna Allah subhanahu yarahum, na kuwakumbusha kwamba Allah anawaona.
Wa ya'lamu af'alahum at-tayyiba wa ghayriha, na anayajua. Wa ya'lamu af'alahum at-tayyiba, na anajua matendo yao yaliyokuwa mazuri, wa ghairaha, na matendo yasiyokuwa mazuri. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, anajua khiana za macho na yale yaliyofichwa na vifua. Qala ta'ala, wama takunu fi sha'ni, wala nafsi haiwezi ikawa katika jambo lolote. Wama tatlu minhu min Qur'an, wala haisomi au wewe hui, unaweza kusema vile vile wewe hui katika jambo lolote au kusoma katika aya za Qur'an. Wala ta'maluna min amal, wala hamfanyi amali yoyote, illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa tunakuwa kwenu nyinyi ni mashahidi. Idh tufidhuna fi, wakati mnayafanya hayo matendo. Falwajib ala alabd, fasiria wengine wanasema idh tufidhuna fihi, yani wakati mnapoanza na kuendelea na hayo matendo, ndio maana ifadha. Falwajibu ala alabdi an yahdha rabbahu, wajib kwa mja kutahadhari, kumtahadhari, kujitahadhari na Mola wake, wa an yastahya minhu, na kuwa na haya, an yarahu ala maasiyatihi, kumuona Mola wake katika maasiya, wa an yafqidahu min ta'atihi, na kumkosa katika taa yake, allati aujaba alayhi, ambayo Allah amemwajibishia. Thumma qala subhana, kisha Allah utakatifu wake amesema, wa qul lilmu'minat, baada ya kuambia waumini anasema, nasema Muhammad kuambia waumini wa kike, yaghdudna min absarihin, wainamishe na wao macho yao chini, wayahfadhna furujahunna, na wajihifadhi tupu zao. Fa amara almu'minat bighadhi albasar wa hifdhi alfarj, akawaamrisha waumini wainamishe macho na wahifadhi tupu, kama amara almu'minina bidhalika, kama alivyoamrisha waumini katika hilo, siyanatan lahunna min asbabi alfitna, ka hali ya kuwahifadhi na sababu za fitna, wa tahridan lahunna ala asbabi alifa wassalama, na kuwahimiza katika zile sababu za kujihifadhi na sababu za amani. Thumma qala subhana, kisha Allah utakatifu wake amesema, wala yudnina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale ambayo yamedhihiri. Wanawake hawatakiwi wadhihirishe mapambo, na min alasaf utakuta katika baadhi ya darsa za wanawake wanaenda wanawake wamejipaka manukato. Unaweza kukuta mwanamke kavaa hijabu vizuri lakini kajipaka manukato, ananukia. Hii vile vile ni kudhihirisha mapambo. Haitakikani mwanamke anapotoka nje ya nyumba yake kujipaka nini? Manukato. Manukato akiwa ndani, akiwa na mumewe, afaa ajipake manukato, lakini akitoka nje haruhusiwi mwanamke kujipaka manukato. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma dhahara minha, yale yaliyodhihiri, yani bidhalika anakusudia ma dhahara min al-libas, yale yaliyodhihiri katika mavazi, zile hijabu zao zinazoonekana ndio hayo yaliyosamehewa. Lakini asli pia nayo yalikuwa yasitiriwa, lakini tena haya yamesamehewa, ndio ma dhahara minha. Fa inna dhalika ma'fuun anhu, hayo yamefanya nini? Yamesamehewa. Nafahamu jamani mambo ya maafu, yani mathalan asli damu ni nini? Ni najis. Damu ni najis ndio asli, lakini ikiwa adam al-yasir, watu wa fiqh wanasemaje? Maafuun anhu, damu nyepesi inasamehewa. Haina maana kwamba sio najis, yani maafu imesamehewa. Kwa hiyo mbu ukimpiga kutoka damu imesamehewa, asli ilikuwa najis. Kwa hiyo na wanawake asli ilikuwa hata zile ni tatizo. Ndio maana mwanamke hatakiwa katize katika grupu la wanaume, yani ile kudhihirika kwa mwanamke ni shikali, ni tatizo. Lakini kuna baadhi ya haja zinampelekea atoke, na akitoka ataonekana, hii imesamehewa. Ndio madhara minha. Sio mwanamke unatoka katika grupu la wanaume unakwenda pale unabishana pale katika grupu la wanaume, ndio unaitwa ummu fulani, tena unakwenda pale unazozana, unatoa dalili pale katika grupu la wanaume. Haipo hiyo, sio katika madhara minha, bali hiyo inaonyesha ni katika namna fulani kwamba huyu ummu fulani kwamba ni maridha, ni mgonjwa. Anasema wa muraduhu bidhalika radhiyallahu anhu, na makusudio ya hilo makusudio yake katika hilo, almalabis allati laysa fiha tabarruj, yale mavazi ambayo ndani yake hakuna kudhihirisha mapambo. Wako baadhi ya wanawake wanavaa hijabu zao nzuri, lakini unakuta zina mapambo, zimechorwa chorwa kama mapambo vizuri, au zimenakishiwa, zimetiwa madardashi yale, wanaita madardashi wale Waarabu, yale kwa mazuri sijui kwa huko wanaitaje, lakini zinavutia zile hijabu zao. Hii haikubaliki, hii sio wa fitna, na yasiyo yale mavazi ya fitna, akawa amevaa hijabu lakini imembana, watu wanamuona yale maumbile yake. Hii haikubaliki.
Kwa hiyo ma dhahara minha ni ile hijabu ya kisheria ambayo inakuwa ni fadhfadh, inakuwa ni kupana, haidhihirishi ile umbile lake. Kwa hiyo hii kuonekana ndio ma dhahara minha, ni maafu, imesamehewa. Asli hata hii haifai. Kwa hiyo utaona ili kosa nalisema tena, utaona baadhi ya watu ambao wanawafanya wale wanachukua audio wanawake wakifanya wakenda wamevaa jilbab vizuri, mtu kachukua alafu tena anasema umeona walivyopendeza, anaweka stata na wengine. Haikubaliki. Hili jambo ni maafu, na maafu ukisikia maafu kwa sababu ya dharura. Isiwe ndio mlango tena wa kuchukua mkeo. Kuna baadhi ya watu anaweza akatoka na mkeo anamchukua video, halafu baadaye anamweka stata, kipenzi changu cha roho. Akhi, hujui sheria wewe. Ma dhahara minha sio hiyo. Mwanamke anatakiwa kufichwa, yani ilivyo asli katika Uislamu, hata jina la mkeo lisijulikane. Ndio maana baadhi ya mufasiri kwa nini wanasema imekuja wamraatuhu hammala talhatab, hakutajwa yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wanaficha majina ya wanawake. Hata hii wanawake kuitwa kunia, lengo ni kuficha nini? Majina yake, yani majina alisijulikana. Sio wewe unataja tu nimesumbuliwa na unamtaja mkeo mbele ya wanaume, wale vipi madhubuti yeye? Hamna mambo hayo, natakana afiche haya mambo, ni mambo ya kuficha. Wa amma ma yurwa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu fassara ma dhahara minha, ama yale yanayosimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas kwamba amefasiri yale yaliyodhihiri kwa mwanamke ni yapi? Bilwajhi wal kaffain, kwamba uso na viganja. Sheikh anasema fa huwa mahmulun ala halati nisa qabla nuzuli ayati alhijab, hili litabebwa katika ile hali ya wanawake kabla ya kuteremka aya ya hijab. Wa amma ma ba'da dhalik, ama baada ya aya ya hijab, faqad aujaba Allahu alayhinna satara aljami', Allah amewajibisha wote kustiri viungo vyao vyote, kama sabaka fil ayat alkarima, kama ilivyotangulia katika aya zilizotukuka min surati al-Ahzab wa ghairiha, katika surati al-Ahzab na sura nyingine. ويدل على أن ابن عباس أراد ذلك ما رواه علي بن أبي طلحة عنه أنه قال، na anayojulisha kwamba Ibn Abbas amekusudia hayo ni yale ambayo ameyapokea Ali ibn Abi Talha kwamba amesema Ibn Abbas, amara Allahu nisaa almu'minin, Allah amewaamrisha wanawake wa waumini, idha kharajna min buyutihinna fi haja, wanapotoka katika majumba yao kwa haja, an yughattina wujuhahunna, wafunike nyuso zao, min fawqi ruusihinna biljalabib, juu ya vichwa, kutoka juu ya vichwa vyao kwa jilbab, wayubdina ainan wahida, na wadhihirisha jicho moja. Waqad nabaha ala dhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayruhu min ahli al-ilmi wat-tahqiq, na wametanabahisha hilo Sheikh Islam na wengineo katika wanachuoni, watu wa tahqiqi na watu wenye elimu. Wa huwa al-haqqu alladhi la raiba fihi, nao ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Wa amma ma rawahu Abu Daud fi sunanihi an Aisha radhiyallahu anha, ama aliyopokea Abu Daudi katika sunna kutoka kwa Aisha, anna Asmaa binta Abi Bakr radhiyallahu anhuma, kwamba Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu juu yake, dakhalat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alaiha thiyab riqa, aliingia kwa Mtume Asmaa na ana nguo nyembamba. Yani Asmaa alikuwa ni mdogo asli, alafu yani alikuwa ni kigori ndio anza na bale. Kwa hiyo aliingia kwa Mtume amevaa nguo iliyokuwa nyembamba. Fa'arada anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampuuza. Waqala, akasema, ya Asma, ewe Asma, innal mar'ata idha balaghat almahidha, mwanamke akifika umri wa kupata na hedhi, lam yasluh an yura minha illa hadha wa hadha, haifai kuonekana kwake yeye isipokuwa hichi na hichi. Ndio maana hadha wa hadha, yani viganja na uso. Wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi, akaashiria uso wake na viganja vyake. Sheikh anasema fa huwa hadithun dhaifu al-isnad, ni hadithi ambayo sanadi yake ni dhaifu. La yasihu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam li'annahu min riwayati Khalid ibn Durayk an Aisha, haisi kutoka kwa Mtume kwa sababu ni riwaya ya Khalid ibn Durayk kutoka kwa Aisha. Khalid ana nini kutoka kwa Aisha? Huwa lam yasma' minha, hajasikia Khalid kutoka kwa Aisha. Kwa hiyo kuna inqita, haya tunapita kwa sababu hamjui wengi. Fa huwa munqati, hadithi itakuwa imekatika. Walihadha qala Abu Daud ba'da riwayatihi lihadha alhadith hadha mursalun. Kwa ajili hiyo Abu Daud baada ya kusimulia hii hadithi akasema ni mursal. Khalid lam yudrik Aisha, Khalid hajamdiriki Aisha. Kwa hiyo ila ya kwanza ya hii hadithi ya Asma kuna nini? Kuna inqitaa baina Khalid na nani? Na Aisha.
Ya pili, walianna fi isnadihi Sa'id ibn Bushair, katika sanadi yake kuna Sa'id ibn Bushair wa huwa dhaif la yuhtaju bi riwayatihi, ni dhaifu ambao riwaya yake hawatu hawawezi kutolea hoja. Wa fihi illa ukhra thalitha, na kuna illa nyingine ya tatu, wa hiya an'ana Qatada an Khalid ibn Durayk, ni an'ana ya Qatada kutoka Khalid ibn Durayk, wa huwa mudallis, na Qatada maarufu ni mudallis. Almuhim, hii hadithi ni dhaifu kwa sababu ya hizo ila tatu. Kuna an'ana kutoka kwa mudallis, na kadhalika kuna inqitaa baina Khalid na Aisha, na kadhalika vile vile katika ila nyingine kuna mtu ambaye ni dhaifu ambaye ni Sa'id ibn Bushair. Wa ma'lum ma yatarattabu ala dhuhuri alwajhi walkaffain, na mambo ambayo yanajulikana ni mambo yenye kujulikana yale ambayo yanafungamana na kudhihirisha uso na viganja, min alfasad walfitna, katika maharibiko na fitna. Waqad taqaddama qawluhu ta'ala, na imetangulia kauli yake Allah mtukufu, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkiwauliza mataa bidhaa au vitu mkiwataka basi watakeni nyuma ya hijabu. Walam yastathni shay'a, wala hakuvua chochote. Wa hiya aya muhkama, nayo ni aya ambayo iko wazi inafanywa kazi. Fawajaba al-akhdhu biha, inawajibika kuichukua. Watawilu alaiha, na kuitegemea. Wa hamlu ma siwaha alaiha, na kubeba yasiyokuwa ya hii juu ya hii aya. Walhukm, anasema walhukm fihi am, na hukmu katika hii aya ni yenye kuenea, fi nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam wa ghairihinna min nisa'i almu'minin, na wengineo, inaenea kwa wanawake wa mtume na wanawake wengine katika wanawake wa waumini. Wataqaddama fi surati an-Nur, na imetangulia vile vile katika surati an-Nur ma yurshidu ila dhalika, mambo ambayo yanaelekeza hilo. Wa huwa ma dhakarahu Allah subhanahu fi haqqi alqawaid, nao ni yale ambayo Allah ameyataja katika haki ya wale wanawake watu wazima. Wa tahrimu wad'ihinna thiyab, na uharamu wa wao kuachia nini, kuachia nguo, kuondosha nguo, illa bishartaini, isipokuwa kwa sharti mbili. Ahaduhuma kaunuhunna la yarjuna nikah, ya kwanza wawe wao hawatarajii ndoa. Wathani adamu tabarruj bizina, na ya pili kutokudhihirisha mapambo. Wasabaqa alkalamu ala dhalika, na yametangulia maneno katika hilo jambo. Wa anna alaya almadhkura hujja dhahira, na aya iliyotajwa ni hoja iliyokuwa iko wazi. Wa burhan qati', na hoja iliyokuwa yenye kukata, ala tahrimi sufuri nisa wa tabarrujihinna bizina, juu ya uharamu wa wanawake kutoka wazi, vichwa wazi na kudhihirisha mapambo yao. Mpaka hapa nukta iliyokuwa muhimu kwamba shekhe anataka kuonesha kwamba wanawake wanalazimishwa na aya wajihifadhi na wasidhihirishe mapambo yao, na ma dhahara minha katika hii aya maana yake yale yanayodhihiri katika ile nini, ile hijabu yao. Ama zile tafsiri nyingine, mfano tafsiri ya Ibn Abbas kwamba ma dhahara minha ni uso na viganja, tafsiri hii itabebwa ni kabla ya aya za nini, za hijab. Na ama hadithi ya Asma ambayo inaonyesha kwamba Mtume sasa akamwambia mwanamke akifika bale anatakiwa ajistiri isipokuwa nini, hadha wa hadha, ambayo ni uso na nini na viganja. Hadithi hii ni nini? Ni dhaifu. Itabakia asli kwamba uso ni sehemu ya kufunikwa na kadhalika. Anaendelea kuelezea vizuri shekhe, anasema kwamba uso ndiyo sehemu ya fitna iliyokuwa kubwa katika sehemu za fitna. Maana watu wakitaka kuvutika na mwanamke wanachoangalia ni nini? Ni uso. Pia ni katika sehemu muhimu sana za kuvutika na mwanamke. Kwa hiyo inawajibika kisheria pia vile kufanya nini? Kufunikwa uso ili watu wasije wakaingia katika machafu. Wala yakhfa ma waqa fihi an-nisaa al-yawm, wala hayafichikani yale ambayo yametokezea kwa wanawake wa sasa, min at-tawassu, katika ukunjufu, fi tabarruj, katika kudhihirisha mapambo. Unakuta wanawake wanatembea, herini zao zinaonekana, bangili zao zinaonekana, wengine mpaka vikuku vya miguu vinaonekana. Yani jambo limekuwa wameliweka lipana kabisa. Wa ibdaa almahasin, na kudhihirisha mambo yao mazuri. Fawajaba saddu dharai, imewajibika kuzuia hii mianya. Wa hasmu alwasail almufdiya ila alfasad, na kuvunja zile njia zinazopelekea katika ufisadi. Wa dhuhur alfawahish, na kudhihiri kwa machafu. Kwa anasema Sheikh, sasa hivi inawajibika zaidi watu wahimizwe wanawake wafunike nyuso zao, sababu kuwafungulia wa mlango ndio unakuta mwanamke anaenda sehemu kapaka wanja unaonekana, kapaka ita nini katika kachinja kuku wengine wanasema na mengine mengineyo, kajipiga makeup na mambo mengineyo. Kwa hiyo inawajibika watu waambiwe nyuso zao wanawake wafanye wazifunike kutokana na mambo na hali ilivyofika.
Wa min a'zami asbabi alfasad, na katika sababu kubwa za uharibiko vile vile, khalwatu rijal bin nisa, ni kukaa chemba wanaume na wanawake, wasafrihim wasafarihim, na vile vile khalwatu rijal bin nisa, yani wanawake kukaa chemba na nani? Na wanaume, ni katika sababu za maharibiko. Yani sawa sawa katika darsa, sawa sawa hiyo nje ya darsa, kukaa chemba na mwanamke bila ya mahali ni katika sababu za nini? Za maharibiko. Kadhalika wasafaruhum bihinna, na katika sababu za maharibiko wanaume kusafiri na wanawake. Yani wewe unasema eti tuko katika kazi moja, wewe mwalimu mkuu na msaidizi wa mwalimu mkuu wamepanda gari moja, wanaelekea kunako nini? Kunako kazi, wanaenda kuwajibika. Unasafiri na mke wa mtu, katika sababu za maharibiko. Anasema vile vile shekhe, min duni mahram, kusafiri bila mahram yake, yani katika sababu za maharibiko. Yani sijasema watu wasipande daladala, akiwa mtu ana mumewe na nini, yani sio tunachokizungumza. Tunachokizungumza sisi kusafiri mwanamke bila nini ya mahram, na safari kwa baadhi ya watu wanasema kama ilivyokuja katika hadithi ni safari ya yaum wa laila, yani ile safari ya siku moja nzima, maana safari ya mbali, mwanamke hataki kusafiri isipokuwa kwa nani? Na mahram yake. Kutoka hapa Ndada atakana na mahram yake, au Pemba atakana na mahram yake vile vile. Na almuhim masala ya kulinda heshima za wanawake na.